He was not the one who committed the sin.
Sababu one, Noah could not bless a curse where God has blessed him. Hapo kwa Genesis kuna alikuwa amesema God blessed Noah and his sons. So Noah ange curse vile God alibless. So hiyo curse ilienda kwa the last born of Ham. Since pia Ham alikuwa last born.
Yeah. Na Brian alipata. So I wanted
Kwani Brian alisema?
Alisema juu na hage ha, alisemaje?
Hange nini? Hange curse kwa sababu Mungu alikuwa
Mungu alikuwa amembless.
Niko na swali.
Lakini hiyo swali, hebu rudia swali. Let us address the question.
Why do you think Canaan received the curse despite the fact that he was not the one who committed the
How is his answer correct?
Inaitwa favor.
Kanitoa
Haijawa rahisi, lakini Mungu amenibeba.
Haijawa rahisi.
Chini, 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 chini mpaka juu. Justify his answer. Because his answer is saying at because God had
Said.
Had said, had blessed, something like that. That's what he's saying. And you're talking about Canaan being cursed. So how is his answer correct?
Nimeuliza mbona unaona alicursiwa? It is because the father could not curse the son.
He didn't say about the father.
Yeah, ndio ninasema.
You have to explain. If you have to
Ndio ninasema alikuwa amepata, but he did not explain.
So I have a question. Niko na swali pia. Who is Canaan?
Eh?
Who is Canaan?
Canaan alikuwa mtoto wa Ham.
Hakuna jina ingine. Who is Canaan?
Ah, Wewe mwenye unasema ni Jacob.
Canaan.
Na Jacob ni Israel.
Tusome Genesis, mtu wangu. Hatuko tumesoma Genesis.
Unasema ni Jacob. Na Jacob alikuwa anaitwa Israel.
Tusome Genesis.
So Canaan hana jina ingine?
Ah ah, jina ingine.
Tutasoma Genesis.
Sasa wewe Brian ulikuwa umepata point yako, but how you are explaining it haileti the answer.
Iko 0.4.
So wewe tuta eh?
Kila mtu ana mark. Kila mtu
Wewe umesema nini?
Mpea half.
Mimi hiyo unaona venye nani ame explain ndivyo nilikuwa nataka, because ime explain before tufike hapo kwa Canaan.
And you shall
So Brian tumpe one mark.
A half.
A half.
Eh, hiyo ni half.
Wacha tumpe moja.
Mpe moja, acha apewe moja.
Iko na 3 marks.
Eh, tumpe half.
1 na 2.
Kama huyo ni 2, basi brother apewa half.
Alafu
Ah, iko na 3.
Iko na
Iko na 3.
Number 10.
Number 10. Number 10.
My guy.
Explain where the first mark is mentioned in the book of Genesis, chapter 1 to 10, and who was given the mark and why was he given the mark? 6 marks.
Mark. Mark. Hebu rudia swali.
Explain where the first mark is mentioned in the book of Genesis chapter 1 to 10.
Mark.
Who was given the mark and why was he given the mark? 6 marks.
Mark.
Pass.
Wacha nijaribu. Hata itakuwa
Haijawa.
Mark, labda niseme vile flood ziliisha wakiwa Mount Ararat, Noah akapatiwa mark ya rainbow, akaambiwa Mungu ataonyesha His brother.
Ah, yeah, time is up.
6 marks on his brother's
Ah, pass. Pass.
30 seconds.
Alafu nitakuexplainia. You see what you are talking about, you are talking about the sign, not the mark. Mark lazima ikuwe inahusisha mtu.
30 seconds starts now.
The mark was on Cain. Na aliwekwa hiyo mark na God. Because after he killed his brother Abel, and then he killed his brother Abel because his sacrifice was not taken by God, na ya brother yake ilikubaliwa. So baadaye after kuua brother yake, God akamuuliza, "Where is your brother?" And he was rude. He said he asked God whether he's his brother's keeper. So akapewa, akawekwa mark, and he was, let me say, cursed. Akaambiwa ya kwamba no one, sijui if anyone kills him. So he was put that mark so that people will not kill him, because I think there was something that was placed on him.
6 marks.
6 marks.
Lakini time ilikuwa imeisha.
Ah, chukua. Chukua upass. Chukua upass. Chukua upass.
Hello?
Chukua upass.
Number 2.
Number 2.
Zimebaki
How long, wide, and high was the ark? 3 marks.
Haya, saidia.
300 cubits.
Respectively. Ongeza hapo respectively.
Respectively.
It was sijui 300 cubits long or something. Hiyo tu ndio nakumbuka.
Ah, pass.
Marks ngapi?
Three.
Tatu?
Hiyo ndio ingekuwa 6 marks.
Eh?
Hiyo ndio ingekuwa 6 marks.
Umeuliza tu urefu, hujauliza imetengenezwa na nini?
Nimesema tu ni long, wide and high.
Hebu ulize swali.
Haya,
300 cubits somewhere. The long
So,
kwa bado 20 seconds.
Bado?
20 seconds.
Hata ziishe nikiwa na
Ah, then pass.
600 hivyo. Hiyo 300, 3000. Alafu sasa
3000 nini?
Unasema long, wide, high,
hivi. Hii
Wide.
left.
Hapana.
Time is up.
Time is up.
Pass.
So, kwenda hivi 600, 300, 120, 120.
Eh? Pass.
Pass.
Inaenda kwa Brian.
Venye unatufanyanga.
Haya.
Nipe jibu tu.
It was 450 long, 75 wide, and 45 high.
Haujasema.
Umesema 300. Kuna yenye nimesema 4.
3,000.
Umesema hata 3000.
Ah, chukua karatasi.
Ya kwanza nimesema 400.
Hujasema estimation.
Number 6.
Haya. How many times did Noah send a raven stroke a dove, and what was the result of each event?
How many marks?
6 marks.
Utapasi nisaidie
Bado wewe ngoja.
Tusianze.
Soma swali.
Nirudie.
Rudia, rudia, rudia. Hebu rudia.
How many times did Noah send a raven stroke a dove, and what was the result of each event?
Ule. Noah ali Nuhu alituma hiyo raven. It was it once? Yes, once. But it never returned. So he sent out, wewe ngoja tuseme first. He sent out a dove the first time. Ikaenda ikazunguka, ikarudi. Alafu akaituma tena after some days. Ikaenda ikazunguka ikarudi na an olive hiyo. And during the first time, it was because it had found nowhere to land.
Time is up.
Uko sawa? 6 marks.
Petro mara ngapi?
Sio bado
6 months.
Mara tatu, amesema mara tatu. Nimeuliza how many times did Noah send a raven stroke a dove and what was the result of each event?
Sawa.
Sio lazima aseme alituma kwanza raven ama
Haya, acha nimkosoe nimtoe marks.
Ah, huyu ni nani?
Acha nimkosoe nitoe marks. Ya kwanza amesema ni Raven, si ndio? Nimekubali personally. Na hapo umesema majibu ilikuwa inapatikana. Hajatuambia Raven, majibu ile. Sio kama hajatuambia there was.
Tafuta tu yako.
Amesema ashasema.
Acha kumtoa marks.
Labda ni argue na point yangu.
Ah, Kegogo.
Nisikie. Amesema
Stroke down.
So kama ni stroke basi ako wrong.
Hapo.
Inastahili kuwa four times.
Ni four times.
Dove ilirudi.
sikia.
Ha, acha tusikie.
Acha kwanza ni argue na point yangu.
Na raven moja.
Si umesema majibu ilikuwa inapatikana?
Na raven venye ilienda ikurudi.
Yes, Raven ilienda haikurudi.
Eh.
Hajatuambia haikuleta majibu yalipatikana juu ilienda haikurudi, hajatuambia majibu yalipatikana.
Ikaenda ya kwanza ikarudi. Si ndio? Ya pili dove venye
Those are the results.
Amesema ilienda na ikurudi.
Sasa result ni gani?
kwani hujasikia part yangu ya
Hiyo
Result ni gani?
mwisho?
Si haikurudi, hakuna.
ikurudi, si dove ndio ilirudi.
Sasa hajasema result ilipatikana hapo.
Ako sawa.
Ah, wacha tusikie Mish.
Ah, hapana, hapana,
Mnamtetea bana.
Ah, Aizo amesema vizuri.
hapana. Iko sawa, nimesema huyu ndio hapo anasikia, alisha down.
Eh.
Huyo amesema vizuri.
Wewe hiyo 6 ni hivyo.
Eh, Brayo.
Chukua.
6.
Ah, ni Bible kusema
Ah, sasa wewe ndio in charge ya atachukua hiyo.
ni Bible kusema hivyo.
Kuna zingine mbili. Bado moja. Bado hii moja. Number 4.
Number 4.
Number 4. Three. What three similar commands or provisions ama instructions did God give both Adam and Noah?
Rudia basi.
Ah.
Similar commands, provisions ama or instructions did God give both Adam and Noah?
Hajaload. Hajaload.
Adam
And Noah.
Bas.
and Noah.
Time's up.
Ah, si alikuwa anarudia swali wewe. Alikuwa anarudia swali.
Sawa.
Nisharudia mara tatu.
Sasa times hapa aje.
Sawa, we jibu.
Bado 20 seconds. Now 20 seconds.
Kuna moja.
Mimi naweza sema rainbow.
Na ni 3 marks.
Wote walipewa rainbow.
Adam alipewa rainbow.
Adam pia Adam aliambiwa take care of.
Time is up.
Wacha nijibu. Nimeanza kujibu, ningekuwa sijaanza.
You're taking a lot of time.
Time is up.
Time is up.
Time is up. Next pass.
Timekeeper ameamua.
Yaani mimi nikianza kujibu mnaniambia time is up.
Aya. Twende.
Loading time ndio iko low.
Ah, weka timer. Ah, ngoja kwanza nirudie. Ah, what three similar commands, provisions, or instructions did God give both Adam and Noah?
Productive field and multiply.
Uh-huh.
Yeah.
Ati?
Productive field and multiply.
Ati?
Eh?
Kuna multiply, kuna fill the earth, na then productive.
Uh-huh. Uh-huh. Ati multiply na fill the earth. Ni the same thing.
Hiyo ni the same thing.
Hiyo ni point moja.
Eh, ni the same thing.
Multiply and fill the earth
Hiyo ni
Tunaweza kukufikia
na
hiyo ni
chukua.
being
Uh-huh.
Chukua, chukua, asifikirie si.
productive.
a half a mark.
Ah.
Time is up.
Sawa.
Hiyo ni ya huyo.
Eh, amesema productive, multiply na fill the earth ni the same.
Hiyo swali ishaharibika, juu hiyo
Mhm.
Ah, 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 ah.
amejaribu. Hiyo amejaribu ameawardiwa marks.
Tulia. Amepewa moja.
Uh-huh.
Rule their animals.
Uh-huh.
Ati marks ngapi?
3 marks.
Ah.
Na take care of the
Sema take care.
Take care of.
Time is up.
Time is up.
Nilisema take care, msiponipea marks. Moja.
Wewe.
Nilisema take care. Moni. Bado nilisema take care.
Ngoja kwanza tusikize huyu. Ha? Ati?
Calculate.
Ndio hiyo Misha amesema ni the same point.
Ah ah.
Like,
Ah ah.
Nani?
Cultivate na kumultiply si same.
Hata Mwirore alipata zote.
Ah, amesema productive.
Alipata zote. Hivyo.
Ati alipata zote.
Alipata zote.
Mishi umesema nini na nini?
Alisema multiply,
Multiply,
Fill the earth.
fill the earth,
fill the earth.
Na kuwa productive.
Productive, like kitu hajafanya ni haja specify.
Productive.
Hajasema kurule.
Fungua Genesis chapter 9.
Haya, sawa. Genesis chapter 9.
Kumultiply na kufill the earth is the same.
Ati mimi naona ni
You multiply like
Sasa kama kuna hebu
Imeandikwa tu hapo.
Tuende bana. Wewe sema jibu yako kwanza. Nyinyi kama mamaka.
Chapter 9 verse
I think ni chapter 9 verse 1, I think.
Verse 1 inasema, "And God blessed Noah and his sons and said unto them, Be fruitful and multiply and replenish the earth."
Amepata yote.
Hata nyinyi wenye mmekuja hapa hakuna kitu.
Kuna yenye hajasema, nimesema. Okay. Eh? Kuna yenye
Hebu rudia kwanza jibu yako.
Being fruitful is the same as being
Fruitful ndio
and productive.
productive.
Next.
Eh,
Multiply.
Multiply, replenish,
Kujaza. Kurule.
the earth.
Cultivate.
Replenish the earth.
Cultivate.
Ku replenish, like it's more feeling.
No.
Ku like
Tuangalie, angalia yenye iko na versions more than one, uone the
Wewe nikuulize.
Angalia version nyingine.
Angalia devotion.
Jibu yenu ni gani nyinyi kama Marcus?
Huyu anataka tu kusikia iko huko.
Fill up. Fill up something.
Jibu yenu
Eh.
Si ndio hiyo? Ndio mimi.
Fill up, kwa hivyo ni hivyo basi.
Hivyo.
Sawa. Sawa, acha tumpe.
Wewe, jibu yenu ni
Hakuna take care hapo.
Wacha
Hiyo Bible yenye imesema.
Tulia kwanza, mimi nauliza jibu yenu.
Fill the earth.
Jibu yenu ni
Ni fill the earth.
Na version inasema, "God blessed Noah and his sons and said unto them, Be fertile and multiply and fill the earth."
Iko sawa?
Lakini sasa unajua hiyo swali.
Imeisha.
Sorry, lakini kwa kuingilia hiyo swali ni command yenye wote walipewa.
Cut.
Abraham alipewa.
Wakiwa
Unajua sasa nyinyi mnaangalia mtu mmoja. Lakini mwangalia
Ndio maana tulikuwa tunasoma Genesis.
Ni same.
Ni same, ni same. Cut. Cut.
Abraham aliambiwa, unajua nyinyi na argue na facts.
Cut.
Kitu yenye iliambiwa watu wote wawili, both sides.
Cut, cut.
Ah, mimi nilisema take care bana.
The show is over.
Tunaongelelea nani? Noah na Adam. Si Abraham.
Naona haya, mimi naongea Noah na Adam, sivyo?
Kiuria
Noah aliambiwa hivyo.
Kuna ingine.
Noah aliambiwa hivyo.
Kuna ingine. Oh.
Sema.
Sawa.
Si ndio ya Noah?
Haya, rudia. Rudia jibu yako.
Cut.
Mish, wait, wait, hebu ngoja kidogo. Umesema hujasema nani then nani ashapata.
Gani?
Eh, Brian amesema moja.
Gani?
Gani?
Kurudi.
Mimi nimesema take care.
Ah, over the creation.
Nimesema ruling.
Mimi nimesema Na
Rule hiyo ako sawa.
Eh, ako sawa.
take care.
Lakini sasa si huwa alikuwa amepeana tatu.
Mimi nimesema take care.
Sawa, uko na moja.
Kwanza mimi ndio nilianza.
Sawa, uko na moja.
Ako na moja.
Nikasema take care.
Ako na moja.
Ongeza marks, ako na moja.
Ongeza, ako na moja.
Ah, mpe moja.
Eh, ako na moja.
So marks zangu hapa ni ngapi?
Sasa kama
Iko sawa, uko na moja.
mimi nataka kuharibu hiyo swali.
Ah, usiharibu. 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 Soma Genesis.
Acha basi niulize swali.
Uliza.
Acha niulize swali.
Eh?
Hebu peana.
Acha basi niulize swali.
Nipeane nini? Jibu.
Niulize swali.
Peana swali.
Oh, namba?
Mishi namba.
Eh,
Hivyo.
Ah, ah, wacha ni oh, sawa.
Hebu
Wachana na huyu.
achana na hiyo swali.
maana hapa tunafunzana.
So the three provisions, commands and instructions were to be fruitful and multiply. Dominion over the life forms on earth, yenye Brian amesema.
Ndio hiyo.
Nani nimesema na mimi ndio nilianza.
Sawa.
Ulisema nini?
Sawa.
Take care.
Sawa.
Tafuta take care kwa Bible.
Dominion ni nini wewe? Ni kama tu kusimamia baba.
Sawa. Eh.
Ah, ni sawa.
Sawa. Hiyo si ushapeana.
Eh, ni hiyo.
Both were given food to eat.
Yeah.
So who is right, who is wrong? Nani
Kila mtu ako right.
Wacha tu Misha.
Fanya aje? Niko na suggestion.
Kila mtu ako right.
Niko na suggestion.
Number five. What was the covenant God established with Noah, and what was the sign of the covenant? 2 marks.
Sign ilikuwa rainbow. Covenant ilikuwa that Will never kill any mankind.
Hata huo.
Hata wamaliza na
Umepewa leakage.
Umepewa leakage pale.
Unaona?
Nimesema kwa Kiswahili.
Eh, hapana. Alikuwa ashasema.
Nataka
Ako na ngapi? Hebu tuanzie hapo kwa huyu ako na ngapi?
Sasa mimi
Goli ni aongee.
Mimi ungekaa hapa karibu na mimi.
Positioning.
Lakini Mungu ni mwema. Nimetoka sifuri.
Eh?
Mungu Mungu. Yaani tu hivi.
Inaitwa favor.
Kanitoa.
Haijawa rahisi lakini Mungu amenibeba.
Haijawa rahisi.
Chini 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 mpaka juu.
We. IEBC si mlete.
Haja pole.
The results are number one from the bottom, we have Nelly with 0. We have a tie, Ibra and Brian with 2 marks. We have another tie, Aizo and Emily with 6 6. And we have the winner of today, who is Nish, with 11 marks.
Hatuko mbali.
Ningesoma na ningesoma Na ningesoma.
Tungesoma.
Peana, peana tusome.